Mwingine ataacha wazazi wake na mama yake, andapatana na mwenzake, watakuwa mwili mmoja, atana damu moja. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kabisa ipo siku Abrahamu alipitia na Sara akamwambia basi chukua huyu mfanyikazi, kisha baadaye akarudi Sara vile Abrahamu vile Sara amekwambia fukuza huyu mpango wa kando ambaye ni Hagari. Hilo ndio neno tutalihubiri miaka yote, miezi yote, wiki zote. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno. Ndoa ni ya mke na mume, hata uongeze aliye na figa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo figa tutatabiri itaisha. Hata uchukue majumba na mali zote upeane kwa mpango wa kando, siku moja machozi ya mwenye ndoa yatafika mbinguni na pigo linakuja. Na Yesu akamwambia Musa, liko pigo moja tu, nitaachilia na Farao lazima ataachilia wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hawatawahi ona tena nchi ya Misri. Na ilifanyika hivyo. Na akamwambia uko na nini? Hebu angusha chini. Hebu shika mkia. Na akaachilia kifo baada ya hizo 10 plagues. Lakini ya 10 ilikuwa pigo ambayo hakuwaiamini. Nami nasema leo hii, katika hayo mapito, mwanangu sibaki ukaenda Moabu. Baki hapo, Yesu anakutembelea. Ukiwa hapo Yuda, mapito ya ndoa, iwe ni mali zimeenda, baki na Yesu. Iwe ni madharau kwa watoto wako, baki na Yesu. Iwe ni roho gani inakutesa, usiku ni vita, maneno machafu yataisha yote siku moja. Yesu akupe nyota toa, nyota ya ndoa ikutafute tena, na aliyekudharau akusalimie kwa heshima.